Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu watazamaji, tuko katika wilaya ya Handeni na hapa leo tumekutana baraza la mashehe wa wilaya ya Handeni tukiwa chini ya shekhe wa wilaya ya Handeni, na tumekusanyika hapa kwa sababu ya kuja kumzuru shekhe wetu wa wilaya ya Handeni Alhaj Shekhe Shaaban Ibn Muhammad Kizula, na ndiyo huyu ambaye hivi sasa namuona. Sasa bila kupoteza muda, labda tumuulize shekhe kwamba unaonaje kwa sasa hivi, ungependa kuwaambia nini maimamu wako waumini ambao sasa hivi wanakutazama? Kwanza hali yako uwaeleze shekhe, kwa sasa hivi unaendeleaje?
Bismillahi rahmani rahim. Hakika Waislamu na furaha kubwa
Naam,
baada ya maradhi
naam,
yaliyonishika wiki mbili zilizopita,
naam, naam, naam,
namna nilivyouguzwa
naam,
na waumini wangu wakiongozwa na mashekhe wa baraza la mashekhe
naam,
na misaada iliyotoka katika baraza la mashekhe
naam,
iliyonifikia. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
naam, tayib,
Na maradhi yalikuwa makubwa mno, lakini Mwenyezi Mungu ameyapunguza
mashaallah,
kwa uwezo wake na irada yake.
naam,
Nashukuru Mungu.
naam,
Mashehe wangu
naam,
nilikuwa nao pamoja mpaka dakika hii ya leo.
naam,
Nashukuru Mungu namna walivyojitahidi.
mashaallah,
Mungu awape kheri.
Amin.
amin, amin, amin,
Na katika maendeleo haya,
naam,
ama katika ugonjwa wangu nilipata somo kubwa
naam,
kwa kisoma, nikakuta mahala pameandikwa khaliqun nasan bikhuluqin hasana,
bikhuluqin hasan, mashaallah, Allah, Allah, Allah,
changamanikeni na watu kwa tabia njema.
naam, naam,
Mimi nimeiona daraja yake pindi nilipokaa katika wilaya Handeni, sijapata kuona kuguzwa namna nilivyoguzwa mie.
naam,
Alhamdulillah.
mashaallah, Allah, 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 Allah,
Walillahi, sikupata kuona aliyeuguzwa kama nilivyouguzwa mie. Mungu atosha kwa shahidi katika hili.
Alhamdulillah, amin. Naam, sawa. Sasa twende kwenye unatoa usia gani kuanzia maimamu wako na mashehe wa kata na kwa waumini kwa pamoja?
Mie
Naam,
wao wamefahamu
naam,
usia wenyewe ni katika maradhi yangu, wasome kwamba huyu kauguzwa hivi kwa sababu gani,
Mashaallah,
kauguzwa hivi kwa sababu gani. Changamanikeni na watu kwa tabia njema.
kwa tabia njema.
Magomvi msikitini hafai. Popote pale mlipo, basi kila siku wajirudishe nyuma, kheri itapatikana mbele yake.
Amina, amina. Asante. Asante. Bila shaka watazamaji mmesikia maneno ya hikma yenye kutoka kwenye kinywa tahara cha shekhe wetu, shekhe wa wilaya, ya kwamba moja katika vitu ambavyo anavihusia shekhe ni kwamba watu wawe na tabia njema, na jambo hilo ndilo alilosifiwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kuwa na tabia njema.
Lakini la pili pia shekhe anahusia kwamba watu wanatakiwa wawe wavumilivu, wasiwe na magomvi, wasiwe na magomvi misikitini. Labda sasa kwa jambo kama hili, Sheikh Bakari kama mjumbe wa baraza la mashekhe, una chochote cha kuchangia juu ya kadhia hii?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Ndugu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Al-Hidaya, labda mimi cha kuchangia ni kwamba kwa shekhe huyu, shekhe wetu wa wilaya, sisi ambayo tumemuuguza na tunakuja tunamtazama, ametupa darsa kubwa.
Naam. Mm, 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 mm,
Mojawapo, shekhe huyu tulikuwa hatutaki watu wakimsemesha wakati anaumwa.
mm, mm,
Shekhe baada ya kupata fahamu akalikemea sana hilo, sitaki mimi watu watakaonizika mnawaambia wasisemeshe wasiingie, mimi sitaki.
mm. Mashallah.
Tukamwona ni jasiri kweli kweli, hakuwa na jambo lolote la kwamba jambo hili nimepewa na mtu, anajua kwamba kapewa na Mungu, kwa sababu kule kutuambia sitaki mimi watu watakaonizika mnawaambia wasiingie na kusemesha, mashaallah, tukaona uchamungu wa shehe ni mkubwa sana.
Naam. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo cha kuhusia ni kwamba mimi niseme kwa maradhi ya mzee shehe wetu nimepata mazingatio makubwa na nimepata darasa kubwa.
Mashallah. Mm,
Niwaombeni wenzangu, tushikamane mshikamano mkubwa ili tuweze kuendesha gurudumu hili la wilaya hii inshallah.
mm, mm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Sasa twende kwa Sheikh Ali. Sheikh Ali, una chochote cha kuweza kumwambia mtazamaji kuhusiana na maneno mafupi na usia mzito ambao kwamba Sheikh ameweza kutupa na kutoa usia ule kwa waumini wote kwa ujumla?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, ni kweli Sheikh Nuru,
Mm.
Shekhe ametupa darasa kubwa, na miongoni mwa darasa ambalo ametupa kwanza ni kule kutuunganisha.
Mm. Mm. Mashallah. Naam.
Ametuunganisha kutoka maeneo tofauti, lakini tukakutana kwa ajili ya yeye kwanza kumzuru, lakini pia na kupokea yale majukumu ambayo anatupa.
Mm. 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 Mm.
Hapa nimepata darasa kubwa, lakini pia nikapata darasa la kuonyesha ni jinsi gani shekhe wetu anavyokerwa ni magomvi ndani ya misikiti, ndani ya kata.
Naam, tayeb. Mm. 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 Mashallah.
Hayo yote nina imani ametuhusia tuweze kuyakemea na kuyasimamia kwa uzuri.
Mashallah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hili tunamuomba Allah aweze kumfanyia takfifu shekhe wetu kama tulivyokuwa naye mara ya kwanza, basi tuwe naye tena kwa kule kuondoshewa haya maradhi ambayo ameyapata.
Amin. Mm. Mm. Naam. Mm. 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 Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Watazamaji, tuhitimishe kwa Sheikh Muharram. Sheikh Muharram, una lolote kuhusiana na kadhia hii na usia huu ambao kwamba au maelekezo haya ambayo shekhe wetu leo ametunuku kuweza kutueleza?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mzee wetu na hali aliyokuwa nayo mpaka sasa, kwa sababu ina maana mpaka anahusia anajua kwamba
Naam. Mm. Mm.
yani yale maradhi yamepungua, kwa hiyo anajua wajibu wake ni nini.
Mm. Mm.
Bado akiwa anaumwa, lakini anahusia ili watu waishi vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hilo peke yake tunashukuru na tunajua kweli anaendelea vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya, tuendelee kustafidi kwa faida zake.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ni shekhe na yeye ni mtu mzima, ana hikma nyingi, ana mawazo mazuri mengi.
Mm.
Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amnyanyue ili tuendelee kustafidi naye.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi kwa hapo tu nashukuru, na sisi ambao tumepewa wasia huu, basi ni sisi kushika ili tuendeshe vizuri kwenye majukumu yetu huko tuliko, ili shekhe akiwa anaumwa lakini asisikie simu za kwamba kuna sehemu watu wanagombana.
Mm. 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 Naam. Mm. Mm. Mashallah. Bila shaka watazamaji, mmemsikiliza shekhe wetu wa wilaya, mmesikiliza wajumbe wa baraza la mashekhe wa wilaya. Sasa cha msingi ni nyie waumini wetu, Mlio katika wilaya Handeni, lakini pia na waumini wengi, kwa sababu aliyohusia shekhe alihusiana na wilaya Handeni, lahusiana na waumini wote duniani kote. Kwa kila mmoja ahakikishe usia huu aufanyie kazi au maelekezo haya ayafanyie kazi, kwa sababu ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu na ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa machache haya, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.